Na askari polisi mwenye namba D 4176 Sergeant Patrick Kondwa wa kituo cha polisi wilaya ya Mbozi mkoani Mbeya pale amejiua kwa kujipiga risasi akiwa ofisini kwake kwenye ghala la kuhifadhia silaha leo asubuhi. Mwandishi wetu Rose Chapewa anaripoti kutoka Mbozi mkoani Mbeya.
Na umri wa miaka 54 akiwa kwenye ofisi yake ambayo ni chumba cha kuhifadhia silaha amejiua kwa kujipiga na silaha aina ya shotgun mdomoni, ambapo imetokea kisogoni na kusababisha kifo chake majira saa 9 alfajiri na kuthibitishwa na kaimu mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa wilaya ya Mbozi ambaye pia ni mkuu wa wilaya Ileje Rosemary Senyamule.
Tokea usiku na yeye bahati mbaya hakuacha maandishi yoyote, kwa hiyo ndio sababu zinatafutwa za kwa nini amefanya kitu cha namna.
Baadhi ya waombolezaji ambao wamezungumza na Channel 10 wamesema wamepokea msiba huo kwa masikitiko makubwa na kudai kuwa askari huyo alikuwa mwadilifu na mwenye ushirikiano na wafanyakazi wenzake na jamii kwa ujumla.
Kwa kweli msiba tumeupokea kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu jamaa tulikuwa tunamfahamu, tumeishi naye Tukuyu, tumeishi naye hapo vizuri.
Nimeupokea kwa masikitiko makubwa kwa sababu ni tukio la ghafla, na kwa jinsi ambavyo tulikuwa tunamfahamu yule kijana kwa utumishi wake na kulinganisha na tukio kweli na natupa mfadhaiko kidogo.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Ahmed Msangi akizungumza kwa njia ya simu amekiri kutokea kwa tukio hilo na kudai kuwa chanzo cha tukio bado hakijafahamika na jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi zaidi. Nyuma yangu ni waombolezaji kwa kifo cha askari Sergeant Patrick Kondwa ambaye amejipiga risasi akiwa katika kituo cha polisi Mbozi. Kutoka katika kota za polisi ambapo msiba upo, mimi ni Rose Chapewa wa Channel.